Zaidi ya habari.
Wakati wa kujifungua ni wakati wa kipekee ambapo wanawake wajawazito wanahitaji msaada, uelewa na huruma zaidi. Hata hivyo, hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wanawake wajawazito kuhusu jinsi wanavyohudumiwa na manesi wa kike wakati wa kazi ya kujifungua. Katika mahojiano na wanawake wajawazito, imebainika kuwa wengi wao wanatamani kukutana na manesi wa kiume wakati wa kujifungua.
Hadi alipokuja dokta wa kiume kutokea nyumbani kwake hadi Mwananyamala, akawaambia mnataka mnipotezee mtu kuchukuliwa mwanangu mimi kupelekwa theater kufanyiwa operation. Ikiwa wanawake wapo ambapo na wao wapitize msaada mkubwa, kama hajasaidia mwanamke mwanzo atasaidia nani? Kwa mwanamume ndo tunamshukuru kuliko mwanamke.
Sababu kuu inayotolewa ni kwamba wanahisi manesi wa kike wana roho mbaya na mara nyingi hutumia lugha chafu, na hii inawafanya wajisikie kutokuwa salama na kuhisi kutopata msaada unaostahili.
Kwenda kule uchungu umeshafikia, mwanangu anamwambia nesi, uchungu umeshafikia, naomba uje unisaidie. Akanimuuliza una watoto wangapi? Akamwambia mimi na watoto watatu. Sasa kama una watoto watatu nashindwa hata kujielewa mwenyewe uchungu. Sasa nijielewe mwenyewe uchungu, hata kama nikisukuma kiumbe kimeshatoka huko inakuweje?
Walakini upande wa manesi nao hauko kimya. Wamezungumza kuhusu hali kama hizo ambapo wanajaribu kumsaidia mama ajifungue salama na kumwokoa mtoto, lakini wanakabiliwa na upinzani kutoka kwa wanawake wenyewe.
Inawezekana ikawa kweli au sio kweli, kwa sababu mtu anapoumwa uchungu kuna baadhi ya vitu labda anaelekezwa. Unakuta mtu labda umri wake ni mdogo, mimba yake ya kwanza hajui chochote, unakuta anaelekezwa fanya kitu fulani, labda sukuma, usibane mtoto. Kwa vile nesi anakuwa mkali kutokana na kile kitu ambacho labda mtoto ameshafikia kujifungua, unakuta mtu anabana mapaja, mtu anafanya hivi, anaelekezwa afanye hivi, afanye. Kwa muda ule nesi lazima atumie ukali kwa kumwelekeza jambo fulani, ndio maana anaona nesi yule kwamba ananikalikia sijui nini, lakini ndio inakuwa hivyo.
Mgogoro huu katika huduma za kujifungua unahitaji ufumbuzi na wenye kina. Ni muhimu kwa wahudumu wa afya kuelewa umuhimu wa kujiheshimu na kusaidia wanawake wajawazito kwa heshima na huruma. Mafunzo na marekebisho ya sera yanaweza kusaidia kuboresha mawasiliano na uhusiano kati ya wanawake wajawazito na manesi.
Ni kweli wanawake wanapitia changamoto nyingi sana wanapoingia leba. Manesi wanadharau sana, unakuta mtu anatukana, yani changamoto ni nyingi sana. Ushauri wangu kwa manesi, jamani, hata kama wewe una elimu, hata kama yani umetuzidi kiasi fulani, isifikie hatua hiyo. Kuna manesi wengine wanakuwa ni wadogo, wanaowazalisha ni wakubwa kama mama zao, dada zao, lakini wanakosa heshima.
Kitu hicho ukienda leba, mambo hayo ni kweli. Mwenyewe nimejionea hospitali Mwananyamala. Nafika nampeleka mwanangu ana uchungu, na mtoto mdogo mwingine amejifungua, amepigwa makofi mtoto hadi amepoteza fahamu. Mimi mwenyewe katika maandamano ya Mwananyamala nilikuwepo. Tukaandamana, tukaja tukashtukia sisi dokta yule amepitishwa mlango wa nyuma na amekimbizwa.
Pia ni muhimu kwa jamii na taasisi za afya kuweka mfumo wa kuripoti na kushughulikia malalamiko kwa haraka ili kuhakikisha kuwa kuna mazingira salama na yenye heshima yanapatikana kwa wanawake wajawazito wakati wa kujifungua. Kwa kufanya hivi, tunaweza kuhakikisha kuwa wanawake wajawazito wanapata huduma bora na salama wanapokuwa katika hatua muhimu zaidi za maisha.
Na washauri mimi manesi tuwe kitu kimoja. Ikiwa sisi wanawake na hao wanawake uchungu wanaujua, uchungu kwa wote tunaujua. Tujitahidi tuwe kitu kimoja, tusijipe sifa mbaya tukampa cheo mwanamme. Kwani tusisaidiane wenyewe kwa wenyewe, mwanamme akafuatia nyuma? Ikiwa wanawake tunaweza, kwani tushindwe kuweza?
nPoint ni zaidi ya habari.